Uhali gani mtazamaji wa BT Forum, karibu tena katika update za BT Forum. Nipo hapa na update nyingine tena ya kukusogezea tuweze kujadili pamoja hapa, na una nafasi ya kuweka maoni yako hapo chini ili tuweze kwenda sambamba. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimekuwa na namna yake katika kuendesha shughuli zake. Tumeona siku ya mwaka mpya walimchangia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu zaidi ya milioni 20, lakini pia kumekuwa kuna kampeni mbalimbali wanazoziendesha. Sasa kuelekea kwenye birthday ya chama chao, kama sikosei ni tarehe 22 ya mwezi huu, chama kikitimiza miaka 33, wameanzisha tena kitu kipya ama kama mfumo mpya kwa ajili ya kusaidia kuendesha chama chao kupitia kurasa za mitandao ya wanachama mbalimbali. Wameanzisha kuichangia chama hicho, ambapo kuna update hapa alikuwa ameposti Twaha Mwaipaya, lakini pia amewakora update wakina John H na wengine kwamba tumefikisha milioni 1, nitakuwa sehemu ya miaka 33 ya CHADEMA. Hatutaki ruzuku ya masimango na damu za watu, nitachangia chama changu. Na wewe changia kupitia namba hizo hapo wameweka hapo. Huo ndio mfumo ambao CHADEMA wameamua kwenda nao, naona, na wameamua kushikilia kwa ajili ya kuchangia shughuli za uendeshaji chama. Kumbuka tu kwamba chama hakina ruzuku, lakini pia chama hakina wawakilishi bungeni, chama kina bado kesi nyingi, lakini kuna shughuli lazima ziendelee. Birthday yao ni tarehe 21 Januari, bila shaka hii nimeweza kuiona hapa. Wameanzisha hiyo, wametengeneza posta, wanasema nitakuwa sehemu ya miaka 33 ya CHADEMA, nitachangia. Lakini kwenye ile posta wamewaweka viongozi wa chama hicho, wa kina Bob Makani, kina Mzee Mtei, lakini pia Freeman Mbowe na mwenyekiti wa sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Japo kuna wengine hapo wanaweka comment, nitakuja kuku update zaidi, lakini wameweka hiyo kama mfumo wa kuendesha chama chao. Una maoni gani kulingana na hiyo idea walioitengeneza kwa ajili ya miaka 33 ya chama chao? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante. Hapo asante.